Naam, tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Chuo Kikuu cha Nairobi kimeshirikiana na mpango wa NGAAF wa serikali ya kaunti ya Meru ili kutoa mafunzo kwa wanawake kuhusu kuongeza thamani ya mmea wa ndizi. Na kwa mujibu wa mwakilishi mwanamke wa Meru Elizabeth Kailemia, wanawake hao pia watafunzwa jinsi ya kutunza ndizi zao na kuweka rekodi ili waweze kuziuza katika maduka makubwa nchini Kenya na katika nchi za nje. Na mafunzo hayo pia yatawahamasisha wakulima wadogo kufanya mazoezi zaidi ili kuongeza thamani kupitia uzalishaji wa crispy, unga wa aina mbalimbali na mvinyo wa ndizi miongoni mwa bidhaa nyinginezo. Hii inawezesha wakulima kiuchumi, kwani uongezaji wa thamani wa ndizi husaidia wakulima kuuza mazao yao kwa bei nzuri.
Today, because the country is being industrialized. And if we mechanize our agriculture and we also bring in value addition, which is what we are trying to do in this particular project, I think it is going to be a very important project. This project is part of 26 other programs on the same issue, where the University of Nairobi is doing a women-specific incubation program.
They will train the ladies on even finances, how to keep their books. They will train them on how to package their bananas, because sometimes we just cut and throw them on the road. But they can do the packages so they sell directly to the supermarkets all over the world, not only in Kenya. So there's a lot of training to our ladies. And as you know, people perish for lack of knowledge. So for me, it's a good beginning because we are beginning with training.
Na katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa kilimo hapa nchini amekashifu